What's up, people of the internet? Jina langu ni Focus na ni FocusBar TV. Leo tuko Mombasa, sehemu fulani hivi inaitwa Little Theatre, na tumebahatika kukutana na mmoja wa the best YouTubers in Mombasa na anaitwa CEO Van TV Media. Ndugu yangu, tumeshukuru sana kupatana na wewe.
Asante sana.
Jitambulishe, jina lako unaitwa nani?
By the way, mi naitwa jina yenye nilipewa na wazazi wangu na pia yenye iko kwenye kitambulisho ni Victor Miremo Jumba. Na jina la usanii ama jina lenye sahii watu wameanza kunijua nalo sana ni namiliki the CEO wa Van TV Media.
CEO Van TV Media.
The Van TV Media, hata ndo hii Van TV Media. Kila mahali ukinitafuta ni Van TV Media, ni mimi mwenyewe huyo.
Mbona Van TV Media na sio Victor?
Van TV Media ilikuja pale Van nikiwa venye nilikuwa high school pale, nilianza nini, nilikuwa na smartphone sasa simu, nikajiingiza Facebook sasa. So unajua sasa umeanza kujua Facebook pale mtandao jina la kutumia pale ilianza kujiita Van Vic Jumba.
Mitandao hapo ndo.
Hiyo Van Vic Jumba ilitokanaje? Mi nilikuwa nampenda sana nini mwigizaji mmoja huko Nigeria, anajiita Van Vicker.
Aha, Van Vicker.
Ule Van Vicker nilikuwa na madhaiwa namfuatilia sana, nilikuwa tena na yani napenda venye alikuwa na act sana.
Yeah, nampata.
Sasa pale mimi nikapenda hilo jina, ni mimi nikajiita Van Vic. Sasa Van Vic likawa sasa la kwangu la kujiita pale Facebook.
Ndio jina lako.
Sasa pale Van Vic kujiita pale Facebook, nikakuja mambo na YouTube sasa. Kwanza kuongeza ongeza zile mambo na handles. Facebook, nini YouTube, TikTok, Instagram nini. Pale nikajiweka Van, kachukua tu kale kajina pale kamoja ka mwanzo Van, alafu TV, alafu media, hapo ndio ikakujikujia pale.
Okay. Vipi masuala ya YouTube ulianza lini?
YouTube pale kama siwezi kosea nilianza 2019 hapo. Kiangalia pale nilianza somehow 2019, 2019 hapo ndo niliregister.
2019 hapo ndo ambapo uliingia YouTube sasa.
Na hapo ilikuja wakati mimi mwenyewe nilikuwa mtu mwenye nafanya sanaa sana, napenda mambo na kumix. Venye nilikuwa na simu pale, nilidownload ile application ya kumix mangoma kama DJ wa simu.
Okay.
Nikawa nimemix mangoma tamu sana za kibongo nini pale, nikawa na upload pale kwa hiyo Facebook yangu. Wase wakaniambia, kwa sababu Facebook unajua huwezi upload 1 hour, una upload almost 30 seconds.
Yeah, you can't, yeah.
Wase wakaniambia hizo ngoma zako vipi? Si tutafutie link ya kupata at least ngoma ikue yote full. Mimi kasema sasa nitafanyia nini? Mtu akaniambia fungua basi YouTube channel. Kafungua YouTube channel. Hizo ngoma mimi mwenyewe nilikuwa hata sijui mambo na copyright. Ngoma zangu nikabandika hapo kwa YouTube channel.
Ngoma za watu zote ukaweka kwako.
Nikabandika hapo hiyo mix. Saa kidogo nimeona ni giza.
Zikachapwa copyright zote.
Zimepigwa copyright zote. Kaka sasa itakuwaje? Ananiambia nimetumia sijui nyimbo za bila sijui nini. Kasema sasa itakuwaje na nishafungua YouTube channel nikakaa. Na mimi mwenyewe pia najua mambo na ucheshi ucheshi kidogo pale. Nikasema si nifanye mambo na comedies, eh? Nikaanza kufanya ma comedies kidogo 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 pale, nikawa nabandika tu kwa hiyo YouTube channel. Sasa channel yangu ukiangalia vizuri, ukifuatilia,
Yeah, nimeona kuna some comedy videos kwa channel yako ya.
nikawa nafanya ma comedy. Comedies zilinishindia pale quorum ya watu. Unaweza fika mahali labda nimelala. By the way nilikuwa nimeanza ingiliwa sana na comedies. Nilikuwa nimelala nikiamka asubuhi hivi, tayari na content fulani nafaa nifanye.
Uko na skit, aha.
Hiyo content nikitaka nitengenezee content inahitaji watu.
Yeah, some other characters.
Si mimi peke yangu. Inahitaji characters. Pale characters nikawa sasa niko na mmoja. Kuna jamaa mmoja pale anajiita Joseph. Joseph ako na YouTube channel, hata mnaweza mtafuta pale Joseph TV Show.
Joseph.
Yeye ndiye ameniinua inua pia kiasi.
Okay, ni YouTuber pia.
Ni YouTuber pale.
Shout out to Joseph.
Joseph TV Show. Nimefanya fanya naye pale comedies, ikawa bado watu wanahitajika. Naweza pata content inataka dems, inataka yani watu kama sita hivi. Ikawa sasa bado nasumbukana. Na mimi mwenyewe nilikuwa na ile msukumo, nataka nitengeze channel yangu kila siku nitengeneza content.
Unataka upige content iende.
Sina watu. Kana sasa itakuwaje sasa? YouTube channel yangu italala hivyo. Kafikiria fikiria hivi, nikawa namfuatilia huyu demu anaitwa Mungai Eve wa Nairobi, huyu demu wa Nairobi manze.
Mungai. Oh, yeah, inampata.
Na anatesa ule.
Yeah, anaburuza sana. By the way, big up sana.
Nikawa namfuatilia hivi nikasema sasa hii si yenye anafanya mimi naweza fanya pia nini?
Unafanya job fiti sana.
Kwa sababu ninakuanga na wasanii wasanii. Mimi nikajua sasa pia mimi najua kupiga piga hizo story kiasi, nikafanya hizo. Nikawa nafanya hizo mpaka wale wanafanya hizo.
Bro, umetisha sana. Gani ugumu wa kufanya YouTube especially kwa mtu ambaye ako Mombasa? Kwa sababu by the way, hongera sana, unafanya vizuri sana uko YouTube, unaburuza. Na kama mtu ambaye anafanya YouTube akiwa Mombasa, ugumu wa kufanya content hapa Mombasa ni gani?
Mombasa kutafuta content mpaka utumie nguvu. Yaani Ni vigumu, lakini sasa mwenyewe ukiwa hauna bidii vile utalaza damu. Ni ile mpaka strain kutafuta content. Content zo ziko kwa sababu unaweza pata content creator anatoka Nairobi huko anakuja anasema huku kuna content, lakini unapata labda ni ka idea inafika mahali inatuchenga kidogo.
Yeah, exactly.
Lakini content ziko. Ni ile tu yani nini laziness mtu anaweza kuwa uko nayo. Laziness venye hata pia wanasema ile uvivu, yani uvivu ndo watu tuko nao sana, lakini content hapa Mombasa ziko.
Watu ni wavivu kidogo Mombasa.
Ama unaweza pata wasanii, sababu sana venye mimi nafanya labda interview na interview labda wale wasanii na interview wale ma upcomings nini, unaweza pata kuna mtu na inbox pale kwa Insta, una DM pale Instagram, anamwambia nataka tupige naye story kiasi.
Tupige naye story ya.
Nini, anakuambia labda wacha tuone. Wacha tuone mpaka inamaliza hata miaka, hata kujibu tena.
Bado hakujibu.
Hakujibu. Kumbe labda ameangalia akaona followers wako nini, akadharau.
Ah, naona bado uko mdogo sana. So
Pia hiyo ndio shida pia wale wasanii wenye wako pale top wanaweza kuwa wako na dharau kidogo, wanaona watu wa Mombasa, kwa sababu Mombasa sioni kama kuna content creator ama online media mwenye anaweza kuwa ako na 100K followers, sioni bado bado.
ni ngumu, ni ngumu.
Sasa wenye wako hivyo wako huko Nairobi.
Lakini hongera juu nakuona unakuja.
Sasa ni kung'ang'ana tu yani, ni Mungu tu.
Mambo yatakuwa mazuri, naona utafikia huko.
Ni Mungu tu. Sababu wale ndo wanafika mahali wanadharau labda content creators wa Mombasa, wanatafuta wale content creators wa Nairobi. Akina nani Mungai Eve akija tu hapa Mombasa tayari hata sidhani kama wana ugumu. Wakisha wewe tupige content tayari wanapewa.
Kila mtu na
Lakini sasa sisi naona ni kama huwa tunaona followers wetu ama subscribers wetu wako chini vile ndo wana labda tunadharauliwa tu.
ndo. Kuna mtu anauliza vipi YouTube ni kweli inalipa? YouTube inalipa?
YouTube channel inalipa. Kama mimi sasa hivi nalipa na YouTube.
Eh.
Nalipwa na YouTube, hapo ndo nilijua venye nilimonetize channel ndo nikajua kumbe YouTube inalipa.
YouTube inalipa.
Kumbe inalipa.
Kwa hivyo wasee wakuja huko.
Mimi nilikuwa nataka nishike, nilikuwa doubting Thomas the way kuna mtu pale nje.
Ulitaka kwanza uzishike hivi ndio ujue kweli?
Venye nilifikisha tu mahali 1000 nini subscribers na 4000 watch hours. Ndo ni kazi lakini ni kung'ang'ana. Venye nilifikisha tu hivi nikaona zile mambo na AdSense zimeanza cheza pale. Ukiangalia pale kwa YouTube Studio unaona kuna pesa venye zina panda panda ma revenue pale. Najua YouTube manze inalipa.
Ukajua pesa iko.
Pesa iko YouTube mwanangu.
Kuna kijana pale nje anaangalia saizi anasema pia mimi nataka kufanya YouTube lakini mi sina kamera kama Van TV.
Mambo na kamera ziko hizo, hizo story ziko, my equipment story ziko.
Anasema mi sina equipment.
Mtu ukimwambia usifanye kitu fulani, kwa sababu unaweza ona mtu akona anaweza kuwa na talanta, anaweza fanya kitu, anakuambia manze sina equipment na ngoja sijui nani ataninunulia equipment ndio nitaanza nini. Mtu mnaweza pata mtu ako na simu, Mtu ako na simu, kama uko na smart na simu uko na simu iko na kamera smart, unapata mtu anapiga tu picha, kamera ni smart, lakini anakuambia anangoja equipment.
Si mzuri tu.
Sijui ni equipment gani mtu anangoja, na hiyo simu bado ni equipment.
Anasubiria.
Bado unaweza tengeneza content zako na hiyo simu na uinuke zaidi.
Na hiyo simu.
Sababu mimi nakumbuka nimepatana hapa na huyu jamaa anaitwa Viscent Mboya, nilipatana naye kwa sababu pia mimi nilikuwa na hiyo akili venye unasema hivyo.
Mboya, ya. Ya, nampata baadaye Viscent Mboya.
Mi nilikuwa na hiyo akili ya kusema nitanunua lini kamera, sijui nitafanya nini, lakini nilimwona jamaa alianza tu, alikuwa na shoot na simu yake vizuri, mradi umetafuta simu yenye iko na kamera vizuri na ka microphone vizuri, tengeza content zako, ndio zinaweza kufanya hiyo channel utaitengeza, ndio ikununulie hizo equipment zenye unalilia.
Kwa hivyo jamaa asisubirie kamera, aamke, atoke na simu yake achape content.
Chapa kazi, wacha uvivu, wacha uvivu, kwa sababu mtu kusema ni equipment, hiyo ni uvivu. Uvivu watu wako nao.
Brother, hii industry vile unaona hapa Kenya, ni wasanii gani, YouTubers gani ambao ukiangalia hivi unatamani kama pia mimi siku moja nifikie hiyo step yenye wako?
YouTubers mwenye mimi naona mwenye ananibamba sana na mwenye natamania sana nifike hapo ni huyu venye nimekuelezea Mungai Eve. Huyu msichana Mungai Eve.
Mungai Eve, yeah.
Alafu huyu jamaa pia Viscent Mboya venye nimeona manzee ameanza kwenda poa. Pia hao ndo manzee ndo watu nawafuatilia hata kila siku wakidrop kitu tayari notification huwa nawafuatilia sana.
Yeah, but big up sana to Mungai Eve na Viscent Mboya. You guys are doing it really well. Mnaburuza kabisa hii industry. Kuna watu huku pia wanaoangalia, wanataka siku moja wakuwe kama nyinyi. So big up sana.
Pia.
But kuna watu wanafanya kazi fiti sana. Umeongelea kuhusu Mungai Eve, Viscent Mboya, kuna Comentator, kuna
President Ali, mkeo wanafanya kazi nzuri.
Kioko, Presenter Ali. You guys, nyinyi wase kama hii industry ni barabara, then nyinyi ndio mmekuwa matingatinga, mmeshape hii industry na wengi tutapitia hapo.
Kweli kabisa kabisa.
Mazee, big up sana. So hao ndo wase ambao you are looking up to them.
Ndo watu mimi naona at least wanafanya vizuri, ndo wenye naweza fuatilizia. Alafu chenye mimi naweza pia ambia wale pale pa kusema mtu kubagua kitu, napata labda sisi hawa content creators wa Mombasa venye nakuelezea, unabagua content.
Unasema hii content huyu msanii ni mdogo. Mimi nakumbuka pale Mungai Eve akiwa, but then kama I'm not wrong, akina Madocho sasa wako juu. Wale Madocho walikuwa wako chini kama wasanii hao wadogo wadogo hapa, lakini ndo walikuwa wanacheza cheza na Mungai Eve nini nini mpaka ndo amefika pale juu venye mimi nilikuwa naona waona.
Yeah. Ndo. Yeah, exactly. Ndo amepanda, yeah.
Unless kama nilikuwa naona hapo nini vitu zangu, wale wasanii wale wadogo wadogo ndo wanaweza kuinua kama wewe content creator.
Kukuinua. East Africa, tuchukulie Tanzania. Unaangalia nani sana? YouTuber mgani mwenye ukiangalia unaona, ah, huyu msee aki mimi namkubali, nataka siku moja nikiwa kama yeye nitakuwa nimefika level zingine za juu?
Tanzania labda wasanii, msanii labda wa muziki nani, msanii mwenye mimi na YouTubers Tanzania
YouTubers bado hujafuatilia sana.
bado sijamfuatilia sana.
Okay. Oh, sawa sawa. Fanya ufuatilie. Pia kuna wasee fiti huko wanachapa kazi ile mbaya. So industry, umesema industry inalipa. Ni jamaa waweke nguvu.
Industry inalipa. Mtu utie bidii. Ni mtu pull up your socks na ung'ang'ane na ukuwe na target.
Nataka nikuulize swali moja la kizushi kidogo. Unaelewa chenye Eric anafanya?
Chenye Eric anafanya. By the way, kwanza Eric ndo mtu mwingine pia naye.
Eric Omondi.
Eric ni mtu mwenye ako, by the way ni creative jamaa.
Eh.
Ako na creativity fulani. Anaweza fanya kitu. Tena ni mtu mwenye nimependa. Anaweza inuka na kitu chenye amu expect. Mna expect tu labda mnaona tu labda wale wa content creators wa Nairobi tayari washaposti kitu. Yaani amu expect Eric Omondi atafanya nini? Anashtukizia tu amefanya kitu fulani. Ni yule tu ndo mtu pia naye kwa creativity ako sawa sana. Hata pia huwezi muelewa. Huwezi elewa ni clout chasing, huwezi elewa ni kitu story real. Mimi hata mimi simuelewi yule jamaa, lakini anafanya kazi nzuri.
Wewe unaona kama tungekuwa na Eric kama kama tupate tu Eric kama 100 hivi na wagawanywe hii nchi wagawanywe Eric 10 Mombasa, Eric
Hapa Mombasa ndo. Ay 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 ay. Baadhi mimi wacha nini? Mimi huwa naomba tu yani siku moja tu tuamke nipate Eric Omondi amegura Nairobi, amekuja Mombasa kuishi maisha yake hapa Mombasa. Mazee ndio naomba tu yani.
Mombasa itakuwa imepona content wise, eh?
Atakuwa ametusaidia sana huyu jamaa. Huwa naomba tu yani nisikie tu Eric Omondi amegura huko Nairobi amesema leo acha mimi niende niishi Mombasa. Atupatie ma content. Yule jamaa yuko sawa mwanangu.
Ongea na Eric bwana.
Manze Eric, hata at least umekaa Nairobi sana, umekaa Nairobi sana mwanangu.
Ongea akuja Mombasa bwana. Akuja Mombasa bwana,
At least hata siku moja njoo ama njoo hata miaka miwili useme tu akuje tu hata Nyali ka nyumba tu akae hapa kama miaka miwili tu yani.
achangamshe genge Mombasa bwana. Kidogo kwa mke amke. Na sisi tupone.
Yani at least kwa mke ndo aende. At least
Ama unaona anaweza akaja alafu kwa shangaa media yote, online media yote ya Nairobi imekuja huku pia.
tutakuwa tumeinuka. Kitambo wale watu fate wamfuate huku tutakuwa tumeinuka.
Tutakuwa tume
Manze Eric Omondi siku moja tu aseme tu leo hizi miaka miwili nataka niende nikae Mombasa tu. Nairobi ni kwenda tu kutembea siku moja kurudi.
Alafu lakini Mombasa iko ndo nyumbani.
Akuja akae tu hapa Mombasa manze. Ni mtu mzuri sana. Akija hata hapa Mombasa huwa tunapata at least, nakumbuka amekuja kuja hapa Mombasa nimepata contents kwake. Karibu contents mbili na zinafanya vizuri. Eric Omondi yuko sawa.
Kwa hivyo tunahitaji watu zaidi kama Eric Omondi.
Tunahitaji watu wenye wako serious kama Eric Omondi. Tunahitaji watu.
Eric mazee, kama unasikia hii kitu, Van TV Media anasema tunahitaji watu kama wewe Mombasa.
Tunakuomba tu yani.
Kama unaweza ukaja Nyali ukae Mombasa kidogo miaka 2 tu, alafu industry ya Mombasa ipone, alafu
Manzi akuja akae hapa miaka miwili, tunamtaka tu miaka miwili. Akishainua hapa arudi zake Nairobi yani. Na manzi tunaomba, huwa naomba tu. Yeah.
Nini vitu tatu ambazo ungetaka kushare na watu ambazo labda hawazijui kuhusu wewe, projects ambazo unatarajia kufanya, kila kitu ambacho ungetaka kushare na wasee hapa nje?
Kwa saa hii mimi ni kung'ang'ana tu, bado sija nini, ni kung'ang'ana tu na ndoto langu tu chenye mimi yani naomba tu, chenye huwa nalala tu nikiamka nasema tu yani ndoto yangu tu nitengeze channel yangu ikuwe kwa ile kiwango chenye at least mtu akiangalia hivi, akiangalia venye mimi niko saa hii na angalia venye mimi niko kesho, ama akiangalia venye nilikuwa jana na venye niko leo, aone tofauti. Chenye mimi naomba tu aone, watu waone tofauti ya channel yangu.
Tofauti.
Hiyo tu ndio mimi naambia tu yani watu. Yaani huwa naomba tu yani Mungu aniwezeshe tu channel yangu ikuwe tofauti venye ilikuwa jana.
Okay.
Yeah.
Ah, hiyo ni ndoto ya kila mmoja na ni fiti, na vile unakuona unaburuza namba pale YouTube, mambo yatakuwa mazuri tu. Wape watazamaji social media handle zako ndio waweze kufollow YouTube, Facebook, Twitter, Instagram na hata TikTok.
Kama kawaida tu ni kusoma tu hapa ka branding kangu hapa kidogo by the way. Hii shirt unajua ni expensive sana hii.
Van TV Media. Naam.
Hii ukienda pale kwa duka unaweza pata na almost elfu kama 4 hivi na hujaprintiwa, umeprintiwa kama na 2000 hivi, kama 6,000 hivi. Sasa pale ukitaka kunitafuta kwenye Instagram pale ni van_tv_media.
Okay, Instagram.
TikTok Van TV Media. YouTube kama kawaida Van TV Media. Facebook ya kawaida ni Van Vic Jumba. Page Van TV Media. Hapo ndo mahali unaweza nipata.
Okay.
Labda kama unataka namba ya M-Pesa, unataka udrop kitu pia unaweza weka hapo kwa comment section pia. Nitaweka kwa comment section yangu namba yangu ya simu.
Namba yako ya simu hapa.
Yeah.
Bro, umetisha sana. Tumeshukuru sana kwa kufanya interview na wewe, na by the way, sisi tunaheshimu kazi yako na mazee, tunashukuru pale ambapo unabeba hii industry ya Mombasa.
Pia mimi nashukuru sana.